Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Tuna mada nzuri sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site. Leo tunaongelea kuhusiana na usalama kwenye nyumba, usalama ambao sasa hivi unadhibitiwa na vitu ambavyo vinaweza ukaviprogramming kwenye kompyuta na vikafanya kazi vyenyewe. Kama unavyoona hapa kuna system ambayo inadisainiwa hapa, unafungiwa CCTV cameras, pia unafungiwa na kingine kwenye simu yako kwa kupitia intaneti, unakuwa na usalama wa nyumba yako. Tutakuwa na mtaalamu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, atatuelezea kabisa kuhusiana na jinsi gani teknolojia inavyokwenda kwa kasi na wewe pia unaweza ukapata usalama wa nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tuna vitu vizuri sana. Leo tunaongelea kuhusiana na tiles za kisasa. Zifahamu aina za tiles na jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@tv.tv, kwenye facebook.com/tv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na Mr. Andrew, ni mtaalamu kwenye masuala ya security, masuala ya usalama kwenye nyumba au majengo. Na sasa hivi kuna teknolojia mpya ya ufungaji wa system hizi kwa ajili ya usalama. Kuna kitu kinaitwa automation. Unaweza ukapata taarifa kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye jengo lako kwa kupitia simu yako. Hivyo tutaangalia maboresho ya teknolojia hii na sasa hivi katika mwaka huu 2021 vitu gani vinaendelea katika teknolojia na wewe kuweza kuwa na usalama wa hakika kwenye jengo lako. Teknolojia inakwenda kwa kasi sana na kila siku watu wengi tunaona sasa hivi tunaanza kupata taarifa kupitia simu zetu.
Kweli kabisa.
Vipi kuhusiana na usalama wa majengo na jinsi ya kulinda nyumba zetu? Tunawezaje kupata hizo taarifa?
Unajua smart home inakuwa na vitu vingi. Ina maana wewe unakuwa unaweza, nyumba yako inaweza ikawa inakupa taarifa ya baadhi ya vitu hata kama haupo kwenye pale nyumbani kwa wakati ule, ambavyo hivi vitu ukijumlisha pamoja na vitu kama CCTV kamera, kamera za manyumbani zile ambazo unaweza pia ukawa unaangalia wakati haupo, zinaweza zikakusaidia kuunganisha ile scenario. Umeona, au tuseme ile ulinzi utakaoupata kwamba mimi na sensa mlangoni kwangu, mlango ukifunguliwa au geti likifunguliwa, mimi napata habari kwenye simu yangu kwamba mlango umefunguliwa, lakini nafungua kamera kuangalia sasa na kuconfirm kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vyote mara nyingi vinakuwa ni vinakusaidia kwamba unaweza ukaita msaada, unaweza ukawa uko karibu au unaweza ukajua. Umeona?
Ni vitu gani hasa ambavyo ndivyo vinavyoingia katika huu mfumo? Yaani ni swala la umeme, ni swala la simu, ni swala la nini ambalo ndio linapelekea sasa hii system inaweza kufanya kazi?
Cha kwanza ni internet. Yaani hiyo ndio, bila internet itakuwa ina maana. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ufanye juu chini uwe na system ya internet nyumbani kwako, na siku hizi naona kuna wanaopata fiber, siku hizi naona kuna point to point hizi, wengine wana router tu za simu za kawaida, ambayo bado kwa matumizi ya kamera na home automation sio internet nyingi sana inayotumika, ni internet kidogo. Unless una matumizi mengine ndio internet inaweza ikawa kubwa, lakini kwa ajili ya security na home automation huwa ni kiwango kidogo sana cha internet ambacho kinatumika. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na internet sasa ndio unaweza ukaconnect kamera yako, unaweza ukaweka sensor siku hizi ambayo sensor moja kwa moja inaweza kuunganishwa moja kwa moja kwenye wifi yako. Kwa hiyo utaiwekea umeme, nyingine zinatumia betri ambayo ukishaweka ina connect kama hizi sensor za milango zote ni betri, ina connect yenyewe inaku alert. Kuna swala la security ya moto, umeona eh? Kwamba pakiwa moshi umekuwa mwingi nyumbani kwako kabla haujakolea wewe umeshapata information. Na kwa hizi smart smoke detectors haidetect tu moshi wa aina yoyote, inakuambia kabisa kwamba huu ni moshi labda ni gesi, Kwamba labda huu ni moshi ambao ni carbon monoxide, yani inaweza kutambulisha kwamba ni moshi wa aina gani ambao unatokea.
Hizi nyumba ambazo ni contemporary tunazojenga sasa hivi, tunahitaji kuweka huu mfumo wakati tunajenga nyumba, au hata mtu ambaye amekwisha kujenga nyumba anaweza akafungiwa hizi system?
Kama ndio unajenga inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu utaandaa baadhi ya njia na inaweza ikawa ni ikakuletea urahisi kwenye kufanya hiyo kazi, tofauti na kwa nyumba ambayo tayari imeshajengwa. Lakini pia mara nyingi sio shida, labda magorofa, umeona, kwa sababu ya cables na nini, kwamba hakuna dari, umeona.
Kwa hiyo katika ufungaji wa hii automation unahitaji internet na nini kingine ili uweze kupata hizo taarifa?
Unahitaji internet na hivyo vifaa basi.
Na kwa upande wa nyumba, kwa mfano kwenye nyumba yako hapa, unapata system taarifa ya automation kwa kupitia vitu gani?
Mimi milango, madirisha, pampu ya maji, taa zikiwashwa na kuzimwa, garden ikijimaliza kujimwagilia, au kama kuna mvua garden haitomwagilia, napata pia habari kwamba haitomwagilia kwa sababu kutakuwa na mvua. Umeona? Yaani inakupa vitu vingi sana. Ukishakuwa na hiyo system yote interconnected, ina maana kunakuwa na urahisi wa kuongezea software nyingine humo ambazo zinaweza zikakufaa.
Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana la wezi. Vipi matumizi ya taa na kamera yanaweza kusaidia vipi kudhibiti wizi kwenye nyumba?
Yani kamera inasaidia kwa sababu unakuwa unapata information. Wezi wanajaribu siku hizi wanakuwa wamevaa kofia na nini na nini, kwa hiyo inabidi ukiwa na hizi information unazikusanya, japo mara nyingi wanajisahau. Unakuta mtu kuna close up camera amevaa kofia, lakini ukimwangalia unamtambua, au kofia aliyovaa au tu anavyotembea. Lakini pia taa za nje huwa zinasaidia. Mimi ninatumia taa ambazo mostly zinakuwa zimezima zote, zinawaka kunapokuwa na motion. Kwa hiyo ile kidogo inamletea distraction, ambapo si wenyewe tushatembelewa na wezi hapa ambao japo walivyojaribu kufungua mlango, kwa sababu mlango wangu ukifunguka baada ya saa 1 usiku taa ya sitting room nayo inawaka. Kwa hiyo alivyojaribu kufungua mlango, taa ilivyowaka akakimbia, akajua labda tumeamka. Turn on the living room light. Turn on the corridor lights.
Okay, turning on corridor lights.
Turn off all lights.
Okay, turning off 5 lights.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na usalama kwenye nyumba kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo sasa hivi zinafanya kazi nzuri sana sokoni. Sasa hivi kuna system ya automation, unapata taarifa kuhusiana na mwenendo wa nyumba yako toka unapoondoka. Unaweza ukaweka automation kwenye sehemu mbalimbali ili kusaidia mtu anapogusa yale maeneo, basi unaweza ukajua nani ameingia ndani kwako na nani anafanya kitu gani. Na kingine kwenye upande wa sistimu hizi pia kuna ishu ya kufunga na kufungua mageti. Hiyo unaiongelea vipi?
Hizi system zipo, inarahisisha kuna nini, inakurahisishia ufunguaji na ufungaji gate, na nadhani pia ni security ambayo ipo nzuri, lakini siku hizi wezi wetu pia wengi hawapendi kutumia mageti unless kuna ile ya kuvizia wakati unafungua geti, kwamba wakuvizie pale unapoingia getini na wao wanakuja wanaingia na wewe, ambayo ile kidogo inahitaji more advanced gates ambazo unaona kwa gharama zake bado sisi hatuja, hizo crime hazijawa kubwa kuhitaji system kama hizo. Unajua una system ambazo zinafungua, lakini wakati wa kufunga inafunga upesi sana, kiasi kwamba kama kuna mtu anataka kuja, lile geti linakuwa limeshawahi kufunga, ambazo ziko South Africa naona ndo wanazitumia pia sana, lakini zina ughali kidogo na infrastructure yake inahitaji iwe special.
Kwani Andrew, ile system ya tunasema remote control ya kufungua geti Unaweza ukalifungua geti kuchukua umbali gani ili kujiandaa kwamba ninafika nyumbani kwangu, kabla sijasimama pale geti lifunguke, nikifika napita tu linafunga?
Kwa hizi hapa nadhani inaenda mpaka mita kama mita 100 hivi zinafika hizi. Hizi Centurion za kawaida ambazo zinatumika. Kwa hiyo ile mtu anakuwa akifika mbali anafungua anafunga. Kuna system ambayo unaweza ukaiweka pia ya proximity sensor, ambazo hiyo ukifika labda mita 20 au mita 5 kutoka kwenye gate lenyewe linakusense moja kwa moja kwamba umefika, linafunguka. Ukishaingia linafunga lenyewe. Ambazo hizo hatujazitumia sana, sijaona zikitumika sana, lakini ni system ipo. Kwa hiyo kuna device unaifunga kwenye gari yako na kuna device nyingine ambayo ni receiver. Umeona eh?
Na kwa kumalizia kwenye swala zima la umeme na sola, system zote hizi zinatumia umeme au kuna namna ambavyo watu wanaweza kupunguza gharama kwenye upande wa cameras, kwenye upande wa hizo automation, zinaweza zikatumia sola?
Kabisa. Zinatumia sola kwa sababu automation inategemea na system ambayo tayari unayo. Kwa hiyo kama unatumia system tayari ya umeme, unaweza ukaipunguza tu ukapunguza system ukatumia za volt 12 ambazo ndo za sola na zipo. Hata gate, actually gate ni rahisi sana kutumia sola. Hata hizi gate za kawaida unaweza ukaibadilisha ikatumia sola kwa kubadilisha baadhi ya vifaa tu pale, kwa sababu yote ina run kwenye low voltage. Taa, mimi taa zangu za nje zote naweza nikaziunga kwenye sola kwa sababu zote ni volt 12.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunamalizia hapo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Tuko na mada nzuri sana. Unapojenga nyumba sasa hivi ni vizuri ukafikiria kuhakikisha kwamba unaiweka katika hali ya usalama, na hivi vitu unaweza ukaanza kuvijengea wakati unajenga, lakini hata kama ushamaliza kujenga basi unaweza ukaweka hizi cable mbalimbali kwa ajili ya CCTV cameras, ukaweka hizo automation kwa ajili ya kukusaidia unapofungua madirisha, ufungua milango, unapowasha taa zako, basi nyumba yako iweze kuwa na sensa ambazo zitasaidia kudetect labda mwizi anapokuja, au labda kama kuna kitu kinaendelea kwenye nyumba yako unapata taarifa kupitia simu yako ya mkononi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/tv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv. Pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tunakwenda kwenye segment ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na urembo wa tiles. Tiles ipi uiweke wapi kwenye nyumba yako?